Wengine saa zao zimetimia, kila asubuhi na mapema nafanya kazi kujituma, na mimi naamini ipo saa yangu, oh, itatimia. Huyu Mungu ni yule yule aliyetenda jana kwa wenzangu. Huyu Mungu ni yule yule aliyetenda kwa Daudi.
Ujumbe ambao Mungu amenipa ni ujumbe unaosema asili inavyoweza kukwamisha ama kukufanikisha kimaisha. Mwenye kutengeneza asili katika nchi ni nani? Na mwenye kuondoa ni mwanadamu. Yesu akaja kama mwana wa Adamu ili aharibu. Ndio maana yeye ni roho yenye kuuisha. Kuuisha ni kufufua kile kilichokufa. Imani ilipoingia Tanzania, especially madhehebu mengi yalianzia Mbeya. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watumishi, nafikiri robo ya watumishi waliopo Tanzania wengi wanatoka Mbeya, wengine wanatoka kwa mikoa mingine. Yesu akaja kama mwana wa Adamu ili aharibu. Ndio maana yeye ni roho yenye kuuisha. Kuuisha ni kufufua kile kilichokufa. Katika kuanzisha asili, Adamu alimuita mke wake au Eva mwanamke. Kumbuka, sio Mungu alimuita, ila Mungu anasema na tumfanyie msaidizi wa kufanana naye. Sasa hapa ameandika katika kuanzisha asili, Adamu alimuita Eva mwanamke. Hiyo ni asili ya kwanza. Lakini pia kuna asili nyingine hata kwenye majina ya wanyama. Aliyeita majina yakawa mpaka leo ni Adamu. Ila anasema wewe utaitwa simba, akawa simba. Wewe utaitwa tembo, akawa tembo. Wewe utaitwa fisi, akawa fisi. Amekuwa kwa sababu kuna mtu ameunda hiyo asili. Kidole chako cha pete, kidole cha pete, kidole cha pete, mkono wa kushoto, kidole hicho kina shida. Takuja hapa.
Manyanyaso ni ya leo, heshima inakuja. Mungu wangu habadiliki, ni yeye jana na milele. Huyu Mungu ni yule yule aliyetenda jana kwa wenzangu. Huyu Mungu ni yule yule aliyetenda kwa Daudi. Huyu Mungu ni yule yule aliyeponya magonjwa. Huyu Mungu ni yule yule aliyekuja kwa ajili ya wote. Saa ikifika,
Nitabarikiwa,
saa ikifika,
nitainuliwa,
saa ikifika,
nitabadilishwa,
saa ikifika,
nitaheshimishwa.
saa ikifika, saa ikifika, saa ikifika, saa ikifika, saa ikifika, saa
Basi mtumishi wa Mungu, tunakukaribisha. Sisi tuna njaa na kiu, tuna njaa na kiu, yaani umeamsha njaa, umeamsha kiu.
ikifika,
Kwa hiyo tunataka uwe na muda wa kutosha. Kipaza sauti kipo cha kwako special kabisa hiki hapa. Asante, karibu sana. Tunaweza kukaa wakati anajipanga.
Haleluya. Usichoke tena, naomba usimame tena. Kwa nataka uinue mikono juu na tuseme maneno haya kwa pamoja. Hebu sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku hii ya pili ambayo umeiandaa kwa ajili yangu. Nashukuru kwa mafunuo ambayo umeyaleta. Baba, niko tayari kufunguliwa, niko tayari kuwekwa huru. Ee Roho Mtakatifu, sema na moyo wangu.
Tamani nitoke nimebadilishwa, niondoke kwenye kongwa lililonitesa. Fungua akili zangu nielewe. Nafunga roho zinazonifuatilia, roho za asili zinazonipinga, zinazonizuia kutoka. Kwa damu ya Yesu, kuanzia leo navua magonjwa ya asili, navua mateso ya asili, na uvua ule ubinadamu, nami navaa utu mpya ulioumbwa sawasawa na Mungu. Magonjwa nayaacha mbali. Ewe sukari na presha, toka ndani yangu. Vingine vyote ovyo ovyo kujitamkia, hebu jitoe kwenye ngoma, jitoe kwenye zizi la ng'ombe, jitoe kwenye madhabahu zao, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ile damu inayofanya ondoleo ikuache huru, ikuache huru, mbali na vifungo, mbali na laana, mbali na kila aina ya ubaya, mbali na kila aina ya urithi mbaya. Kwa damu ya Yesu wa Nazareti ninatamka kufunguliwa tangu sasa katika damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu, sawasawa na Ibrania 9:22, damu ile inafanya ondoleo. Kupitia Ibrania 9:22, kwa damu ile inayofanya ondoleo, ninajiondoa kwenye mizimu, najiondoa kwenye vitabu vya asili, najiondoa kwenye magonjwa yao, najiondoa kwenye kufa miaka michache, najiondoa kwenye kufa na kuugua kwa mateso, najiondoa kwenye vifungo vya ajali, najiondoa kwenye anguko la kiroho, najiondoa kwenye upofu, na kwa damu ifanyayo ondoleo nasema sitakuwa mjane wala yatima. Uzao wangu hawatakuwa wajane wala yatima. Naifuta hiyo hati ya mashitaka na iwe mwisho. Kwa damu ya Yesu nimekombolewa. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Baba, nakushukuru tena, ni wakati mwingine, sema na kanisa lako katika jina la Yesu, amen. Naomba uketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Naamini unabarikiwa, usikose. Na tunaandaa pia DVD. Leo nilifanya utaratibu kwa sababu usifungwe na asili mpaka ukakosa vitu vingine vya muhimu vya kutoka. Haleluya. Kwa tutakuwa na DVD, nafikiri tutatengeneza za siku zote 5 ili kwamba upate full package, na sio ya kwako wewe tu, msaidie na ambaye hakuwepo, msaidie na ndugu yako, na aina hizi za maombi tutakayokuwa tukifanya yako ndani yake, unafanya tu unafunguliwa. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa kanisani, nilikuwa nafanya tu, ninatoa kwenye simu, nilikuwa na simu moja kubwa nahamisha kwa DVD. Nikampa dada mmoja, baada ya kuconvert, nikampa dada mmoja mke wa rafiki yangu asikilize. Niliporudi jioni akaniambia nimesikiliza hii DVD, alikuwa amejifungua na mwezi, alikuwa anatetemeka sana. Akaniambia nimesikiliza, nikafuata maombi, nimepona. Alisikiliza DVD. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaiandaa. Huwa napenda pia hata kama adui anakupiga chenga nikiongea mengine, lakini lazima uyapate kwenye DVD. Haleluya, haleluya. Ujumbe ambao Mungu amenipa ni ujumbe unaosema asili inavyoweza kukwamisha ama kukufanikisha kimaisha. Na andiko kuu ambalo tumeliangalia ni Ezekiel 16 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14, ndio kiini kilipo. Na tuliangalia asili ni nini.
Kasema asili ni mwanzo wa mtu au kitu, tabia ya mtu aliyozaliwa nayo, kiini cha jambo, kitu cha awali, kwenye mabano tukaweka msingi. Afu tukaangalia kidogo aina za asili ambazo zinasema kuna asili aina nyingi ambayo japo Ezekiel imejumuisha, imeweka katika mjumuisho ikaweka makundi matatu. Yaani ni mjumuisho wa asili, kwa sababu kuna asili ya ardhi au nchi. Unaposikia nchi, maana yake ni ardhi ambayo ina miliki halali. Kwa hiyo hii eneo hili la amani ni nchi pia. Haleluya. Sasa tukaona kuna asili kwenye nchi, kuna asili ya mahali unapozaliwa. Baba yako ametoka wapi? Kuna asili kutoka kule. Kuna asili kutoka kwa mama yako. Sasa vile vyote nikasema ni misingi. Unapokuwa umeanza vibaya au umeanzishwa vibaya, unaenda unakuwa vibaya. Leo nitakapozungumza, Mungu akupe neema. Ninaomba Mungu akupe neema kunielewa zaidi leo, kwa sababu ukifahamu ndio utafunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo tuliona aina ya asili hizo ambazo kuna asili ya Torati, Warumi 7:14 imeeleza, sura ya 3 mstari wa 10 hadi 12. Kuna mwili wa asili, Wakorintho wa kwanza 15:44 ni mwili wa asili. Kuna tabia ya asili niliongelea kidogo kwa undani. Tabia ya asili ni Wakorintho wa kwanza 2:14. Lakini kuna asili ya malaika pia, Ibrania 2:16 ameeleza kuna asili yao. Kuna Wayahudi wa asili wa Galatia 2:15. Kuna asili ya mtu wa dunia Yohana 3:31. Kuna asili ya nguvu za mtu tuliona pia kwenye Waamuzi 16:5 hadi 9, yule Delila akitafuta asili ya nguvu ya Samsoni. Lakini kuna watu ambao Mungu aliwajua tangu asili, afu vitu vyote asili yake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiweka Mungu akawa ni mwanzo wako, ni msingi wako, mambo yako yako salama. Haleluya. Naomba nianze leo na ujumbe mwingine hapa, kipengele kingine ambacho kinasema mwanzo wa asili. Jana nimezungumza juu ya asili na baadhi ya aina za asili. Sasa ninapotoka kwenye vyanzo au mwanzo, tutamaliza tuje baadaye kwenye tiba. Nimeongea na watu wengi leo, lakini nimegundua package yao iko kwenye semina hii.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Package yao ya kufunguliwa iko wapi? Kwa sababu kila nilichokisikiliza na kuwasikiliza nimeona jibu lake ninalo. Kwa hiyo naomba unisikilize nikueleze vyanzo uvijue, maana usipojua tatizo kupona ni shida. Kuna vitu ambavyo umevihalalisha. Sasa nasema mwanzo wa asili. Mwambie mwenzako kipengele cha leo ni mwanzo wa asili. Angalau jana nilianza, lakini leo naenda kwa mifano mipana ya kibibilia ambayo itakupa uelewa mpana. Uko tayari? Uko tayari? Andika sasa hatua ya kwanza hapo inasema chochote anachofanya mtu kiwe chema ama kibaya kinatengeneza asili ya kudumu. Ngoja nirudie. Chochote anachofanya mtu. Ukiwa kwenye darasa ninalofundisha, jifunze kuwa na kalamu na daftari. Ulifika wakati nikiwa kanisani nikiona mtu hana daftari na kalamu na anajua kuandika na kusoma, namtoa nje. Kwa hiyo usinifanye hapa, na hapa ni nyumbani kwangu, ni saa ingine nikija kukutoa nje usinione mpagani, ni nyumbani hapa. Haleluya. Natamani utunze. Chochote anachofanya mtu kiwe chema ama kibaya kinatengeneza asili ya kudumu. Umeshika hilo?
Chochote anachofanya mtu, kiwe chema ama kibaya, kinatengeneza asili ya kudumu. Na ikumbukwe kwamba asili, kuna asili nzuri, sio zote mbaya. Kuna asili nzuri, lakini pia ziko asili mbaya. Kuna misingi mizuri, kuna misingi mibaya. Namba mbili, mwenye kutengeneza asili katika nchi ni mwanadamu. Shika vizuri sana. Mwenye kutengeneza asili ama tunasema msingi katika nchi ni mwanadamu. Kadhalika mwenye kuiondoa ni mwanadamu huyo. Kwa hiyo kama vile tulivyopewa namna ya kutengeneza au tunaweza kutengeneza, vivyo hivyo tunaweza kuondoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwenye kutengeneza asili katika nchi ni nani? Na mwenye kuondoa ni mwanadamu. Naomba niseme jambo moja kabla sijavuka hapa ili nikimbie huko mbele na kutaka uende. Kitabu kile cha Warumi 8:3, Warumi 8:3, Biblia inasema hivi: maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe kwetu sisi tusionenda kwa kufuata mambo ya Roho. Nimeanzia hapo kidogo ni challenge imani yako kwamba yale yaliyoonekana hayawezekani, vile vifungo ambavyo wewe ulifikiri kwamba havitawezekana, Yesu kwa kuja kwake katika mwili anaweza kuvishughulikia vikatoka. Haleluya. Na ili Yesu avishughulikie, sikiliza, nimeongea habari ya mwanadamu. Jana niliongea habari ya mtu na binadamu, nikasema kuna tofauti. Yesu hakuja kama mwana wa Mungu kwa ajili ya kushughulikia dhambi. Yesu alikuja kama Adamu wa pili ili kushughulikia dhambi za Adamu wa kwanza. Halo. Haleluya. Ngoja nikwambie, Yesu anapojiita mwana wa Adamu, usifikiri anakosea. Kuna saa sema mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ni mfalme, ni kuhani mkuu, ana majina yote. Lakini kwa nini anaitwa mwana wa Adamu? Kwa nini Mungu amlete kwenye mwili asimlete kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Alimleta kwenye mwili kwa sababu alipaswa ashughulike na watu wa mwilini, hilo ni la kwanza. Lakini pia alimleta kwenye mwili azaliwe kama Adamu aliyeharibu, ili yeye awe Adamu wa kutengeneza. Sikiliza kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:45, anasema Adamu wa kwanza ni nafsi iliyo hai, Adamu wa pili ni roho yenye kuuisha. Hamtaji kama mwana wa Mungu, ila anaongea habari ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Maana yake kwenye familia zetu, nisikilize hapa, kwenye familia zetu kuna Adamu wa kwanza ambaye ndio chanzo cha mateso ya familia. Kwa hiyo lazima apatikane Adamu wa pili ambaye ni wewe, ili uondoe kile ule msingi mbovu, uwe roho yenye kuuisha. Kama uzima uliisha kwenye familia, Adamu wa pili upo kwa ajili ya kuuisha uzima utembee kwenye familia. Haleluya.
Kama kufanikiwa kuishi kiroho kuliondoka kwa familia, Adamu wa pili lazima awe wewe wa kuondoa hiyo asili. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kama Adamu wa pili katika sehemu yangu, katika ukoo wangu, katika familia yangu, kula nilikoolewa, kula nilikooa, kwa watoto wangu, kama Adamu wa pili, ninafuta hiyo mauti, ninafuta haya mateso, ninafuta hii misingi mibovu. Hebu simama kwa nafasi yako ya Adamu, anza kufuta hapa. Nataka tuende angalau kwa hatua. Simama, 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 simama. Nataka utamke ukiwa
Ni wewe fulani mzee wa ukoo,
ni wewe ukoo wangu, mzee wa ukoo na mwanzilishi, na mwingine ulishakufa. Wewe si unamjua, ndio maana nimesema fulani ili wewe umtaje. Sema kwa damu ya nimekuja kama Adamu wa pili ili kuyafuta mambo ya Adamu wa kwanza. Ninaanza kukushusha Adamu wa kwanza na magonjwa yako na tabia zako na umaskini wako na miaka yako michache na mashaka yako na maovu yako, ninakushusha enzini kwako. Anza kumshusha Adamu wa kwanza, funga na mauti yake. Kama amekufa afe na magonjwa yake, kama amekufa afe na dhambi zake. Sema kwa damu ya Yesu, ewe Adamu wa kwanza, kama ulivyokufa na kumbukumbu zako zimefutwa, nafuta kumbukumbu zako kwenye ardhi, nafuta kumbukumbu zako kwenye anga, nafuta kumbukumbu zako kwenye ramani ya dunia. Umesahaulika katika damu ya Yesu. Nami ni Adamu wa pili, nimekuja kuuisha ukoo wangu, nimekuja kuuisha familia yangu. Anza kutangaza baraka kwenye familia, anza kutangaza wokovu kupitia wewe, wataokoka kupitia Kilichokufa. Kuanzia leo, kama kuna mambo yalikufa kwenye familia kupitia wewe yatafufuka. Kama kuna mambo hayaendi kwenye ndoa kupitia wewe yatafufuka. Kama una mume wako hajaokoka na ulitamani aokoke, ukitoka hapa leo wewe lala, fanya mkono wako pembeni, kama unajinyosha tu nasema natamka ufufuo, lazima tuende kanisani wote, natamka ufufuo sawa sawa na hili neno, na ndivyo atakavyokuwa. Haleluya! Lazima uchukue neno lifanyie kazi, lilete matokeo. Haleluya, haleluya. Tuendelee kidogo. Amen, amen. Eneo jingine katika kuanzisha asili, Adamu, katika kuanzisha asili, Adamu alimuita mke wake au Eva mwanamke. Kumbuka, sio Mungu alimuita, ila Mungu anasema na tumfanyie msaidizi wa kufanana naye. Sasa hapa ameandika katika kuanzisha asili, Adamu alimuita Eva mwanamke. Hiyo ni asili ya kwanza. Nimekuambia chochote afanyacho mtu kiwe chema ama kibaya kinatengeneza nini? Asili ya kudumu. Leo unasikia mtu asema mke wangu, lakini ni Adamu alisema. Sio mbaya kumuita mwanamke kwa sababu sio asili mbaya hiyo, ila nitakuonyesha asili mbaya. Lakini pia kuna asili nyingine hata kwenye majina ya wanyama. Aliyeita majina yakawa mpaka leo ni Adamu. Ila anasema wewe utaitwa simba, akawa simba. Wewe utaitwa tembo, akawa tembo. Wewe utaitwa fisi, akawa fisi. Amekuwa kwa sababu kuna mtu ameunda hiyo asili. Kwa hiyo nataka kutia moyo na wewe anza kuunda asili. Ukisema hapa itakuwa ghorofa, itakuwa tu. Utaisema, utaitamka, utaiumba, utaichukulia hatua mpaka itakuwa. Haleluya, haleluya. Twende kwenye eneo jingine. Sehemu ya pili hapa nimekuambia alimuita mwanamke mwanamke, Eva mwanamke akawa mwanamke, lakini pia aliwaita wanyama majina wakawa hivyo. Hiyo sio asili mbaya. Ndio kwenye eneo la pili. Eneo la pili, Adamu alianzisha asili mbaya pale alipofanya dhambi. Na kushauri uliokoka kwa usalama wako, acha kuchezea dhambi. Kwa usalama wako. Kuna kitu utakianzisha kitakugharimu na vizazi vyako. Unafikiri tu umefurahia wewe. Sikiliza, dhambi ya Adamu ilitengeneza asili ya kudumu. Sikiliza, ngoja nirudie kitu fulani hapo utaelewa. Asili yoyote iwe njema ama mbaya ni ya kwako na vizazi vyako vyote. Asili yoyote iwe njema ama mbaya ni ya kwako na vizazi vyako vyote. Sikiliza, hata Mungu anasema napatiliza maovu kizazi cha kwanza mpaka cha nne wanichukiao, na warehemu maelfu elfu wanipendao. Kwa hiyo kuna asili imetengenezwa na mtu fulani, hata wewe hujawahi kumjua sura yake, lakini imekugharimu na wewe. Asili ya Adam alipofanya dhambi, angalia kitabu kile cha Warumi 5:12, utaona asili hiyo ikatufikia na sisi tusiojua dhambi. Mwambie mwenzako, hii ni wiki ya urejesho. Haleluya. Warumi 5:12 hadi 14 anasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, sema kwa mtu, kwa hiyo kama Nani? Adamu. Adamu anaweza akawa ni babu mwanzilishi wa ukoo wako. Adamu anaweza akawa. Ngoja niseme kidogo. Imani ilipoingia Tanzania, especially madhehebu mengi yalianzia Mbeya. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watumishi, nafikiri robo ya watumishi waliopo Tanzania wengi wanatoka Mbeya, wengine wanatoka kwa mikoa mingine. Si kama nimeeleweka? Unajua ni nini? Wamishonari walianzia pale, msingi ulianzia pale, ule msingi ukaja. Leo mnaye Bukuku sio wa hapa, ni wa Mbeya, lakini ambaye ametoka kwenye ule msingi na amekuja hapa. Haleluya! Ni asili nzuri, ni asili nzuri, lakini nataka tu uone hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mengine naweza kuongea kwenye nchi, kwenye familia, lakini nitakuja kwenye neno la Mungu ili kusaidia kujitoa kwa neno la Mungu. Amen. Anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Na kwa dhambi hiyo, ni tuko kwa Warumi 5:12. Na kwa dhambi hiyo mauti. Sema kwa dhambi hiyo mauti ililetwa na mtu, alafu ikasababisha nini? Mauti. Anasema na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa angalia, amefanya dhambi mmoja, lakini mauti ikawafikia wengi. Sijajua kama unanielewa. Sikiliza, kama una tatizo linalofanana na watu wa familia yako, umerithishwa hilo tatizo, na kama ni la mauti, basi umebeba mauti. Ngoja nirudie andiko la Warumi 5:17 inayosema imekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya, halitimii kwa kila mtu. Otherwise umejitoa, umetoka kwenye ile asili, umekuwa mpya kweli. Haiwezekani watu wa familia wanalia shida ile ile ambayo na wewe unayo, na wewe umetoka kwa sema nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Ndio, umekombolewa, tunataka tuone huo ukombozi. Hello? Haleluya. Na hii ni kwa nini wakati huo hujatoka? Ni kwa sababu mara nyingine hujafunguka kulitafakari hilo. Sikia, Biblia inasema wakati wa kufanikiwa furahi na wakati wa mabaya fikiri. Ndio mhubiri anaposema. Maana yake ukiwa kwenye mabaya unahitaji kutafakari sana ili usikie Mungu anasema nini, ujue shida imetoka wapi. Labda ni shida ya wachawi, labda ni shida ya ukoo na familia, au ni shida ya makosa uliyomkosea Mungu. Ujue utengeneze, usikurupuke mambo au usiredie kila jambo. Adamu alileta msingi wa dhambi ukakufikia na wewe na mimi, tukafikiwa ambao hatukustahili, tukafikiwa. Ngoja nirudie ninapotoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mpaka hapo unanielewa? Mpaka hapo unanielewa? Jana nilisema umaskini unafuata nini? Mkondo. Utajiri. Nenda kwenye familia unakuta dada mkubwa kazalia nyumbani, dada mdogo kazalia nyumbani, na hata kama ikibidi aolewe ataolewa, arudi nyumbani, azae watoto arudi nyumbani, ili itimie kwamba tu yuko nyumbani. Kwa hiyo kuna familia ukiangalia wamezaa wako na watoto wao nyumbani. Kuna msingi hapo. Sikia, sikiliza. Mama mmoja aliokoka akasali kanisa la kiroho mahali fulani kule Arusha. Alizaa mtoto akiwa form 2. Baada ya hapo akaacha masomo. Baada ya muda akaja akaolewa na mtu mwingine.
Tours, akazaa naye watoto watano. Sasa mtoto wa kwanza ni wa kike, ndio aliyempata peke yake. Hawa watoto waliozaa na huyu dereva wa tours watano ni wa kiume wote. Sasa kwa sababu ameokoka na amebatizwa, kwa sababu hakuharibu misingi aliyoitengeneza, kwa kuwa yeye ni Adamu wa kwanza, binti yake alipohitimu form 4 wamejiandaa kwenye chuo cha ualimu, hakuweza kwenda chuo, akapata mimba, akazaa mtoto. Baada ya kuzaa mtoto wa kwanza akamaliza hapo, hakuolewa kwa sababu alizaa na mwanafunzi. Akaja akaolewa, sasa ndo akazaa wa pili, ili atimize kila alichoanzisha Adamu mama yake. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Kuna mtu ambaye hawezi kuishi kwenye ndoa ya mume mmoja, kwa sababu kwenye asili kuna sheria inasema huyo wa jina au si shangazi yako si nini, aliolewa mara mbili. Kwa hiyo utapaswa hata kama uko kwenye wokovu uchepuke. Wanasema one mistake goal mia. Ukitoka tu, yani ile siku wasema leo nimejaribu dhambi hujawahi kufanya, mimba unayo, kwa sababu unatimiza asili. Ukishazaa hapo, unakuja hapa unatengwa, mchungaji nisamehe, unalea katoto, kesho kutwa anatokea sasa, mpendwa, nimekupenda pamoja na mtoto uliye naye. Au basi hajampenda mtoto, utapeleka kwa bibi, lakini umetimiza bibi yako aliolewa ya kwanza, haleluya, akaolewa ya pili, amekudai na wewe upite hapo, na kwa kuwa hujajinasua na wewe unakuta ukipita. Haleluya. Ila nakwambia haya kwa sababu dawa ipo wiki hii. Ukijua mwanzo wa asili utajua namna ya kutoka. Amen. Sikiliza pia, kuna uliokoka pengine wakati wa kwanza kuokoka kwenye familia, wewe ndio wa kwanza, wa kwanza kabisa. Shusha mkono. Wewe ni mtu makini sana, ni mtu maalum sana. Dhambi utakayoifanya kwenye wokovu wako huu, hiyo dhambi itawaangusha wote watakaokuja kuokoka kama wewe kwenye familia. Hujaelewa? Sikiliza. Wewe ni Adamu wa kwanza uliyebadilisha upagani, uliyebadilisha hali ya matambiko, uliyegeuka kufanya kinyume cha wale waliopo. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa umeanzisha mfumo mpya, chochote utakachofanya kiwe kizuri ama kibaya, ni msingi, ni asili. Ukianguka kwenye wokovu, kila atakayekuja nyuma yako, labda neema ya Mungu imsaidie, la sivyo naye atapita hapo, lakini hajui nguvu hii imetoka wapi. Takupa mifano leo utaelewa tu. Haleluya, haleluya. Ukifanya uzembe unaharibu wewe. Sikiliza, mimi nikiwa kwenye kanisa, mimi najua mimi ndio mzaliwa wa kwanza wao. Biblia inamuita Yesu ni mzaliwa wetu wa kwanza, si ndio? Haleluya. Sasa nikiwa kama mzaliwa wa kwanza, kuna vitu navichunga. Sikiliza, mchungaji akiwa tapeli anazaa matapeli. Mchungaji akiwa mzinzi anazaa, alivyo baba ndivyo. Si kama umenielewa? Kwa hiyo anapojichunga, ndio maana jana nikasema kati ya sifa mojawapo tumeipata kwa askofu ni kuilinda imani, na yeyote anayefuata lazima ailinde. Wewe utaenda Ukaiacha imani, umepita wapi? Ina maana una misingi mingine. Usilirushie lawama kanisa. Haleluya. Ngoja niseme kidogo. Huyu ni mhubiri na ni mwalimu wakati mwingi. Ukipima hapa kanisani, lazima walimu ni wengi kuliko wainjilisti, kwa sababu asili ya kiongozi wenu ni mwalimu na mhubiri. Ukija kanisani kwangu nimepata mwinjilisti mmoja tu ndiye ninaye, wengine ni walimu. Okay, naomba niende juu kidogo. Ukija kanisa la TAG, waanzilishi ni Askofu Lazaro, si ndio askofu wetu? Wale waanzilishi wazee wetu, askofu ni mwalimu, wa TAG wengi ni walimu, mwanzilishi wao ni mwalimu. Unaelewa nachosema? Kwa hiyo tungesema Adamu wetu wa kwanza ni Lazaro. Lazaro akiharibu, kuna namna tunaafektika na makosa yake bila kujua, na kama hujaenda kwa mapana zaidi ukajinasua, umeisha. Ngoja nirudie. Nataka niseme hao walikuwa na Moses Kolola. Moses Kolola ni mwinjilisti. Nenda kwa EAGT, ni wainjilisti wengi. Ibada zao mara nyingine hazifundishi hivi. Ukikuta EAGT anafundisha ujue ameonja huko. Wangapi wameelewa? Haleluya. Asili, mwambie mwenzako asili. Unaelewa ninachosema? Nenda kwa wana wa manabii, wana asili ya kujisifusifu sana. Sasa angalia na wanaowazaa hivyo hivyo. Na ndio maana kama una msingi wa maeneo fulani yasiyofaa, chunga sana, anza kujitoa kwenye hiyo asili. Unaweza, okay, ngoja nirudie. Unaweza ukawa hapa kanisani, lakini unatembelea asili ya mahali pengine. Watu wa kanisa hili wakashuhudia kumwona Mungu, wewe uko pale pale. Tofauti ni kwamba ni kama ndani ya mbuzi, ya kondoo kuna mbuzi ndani yake. Naomba niendelee mbele kidogo. Haleluya. Andika. Wanadamu walibadilisha asili ya Mungu. Nataka uone Mungu anaweza akawa ameumba vitu vizuri, asili ya Mungu ni njema. Wanadamu walibadilisha asili ya Mungu. Tasoma kwa haraka Warumi 1:26 hadi 27. Warumi 1:26 hadi 27. Warumi 1:26 hadi 27 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao. Sema tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili. Sema wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Sio mimi nimesema, ni Warumi 1:26 na 27. Nani walibadilisha asili? Nani? Sema tena kwa sauti, nani? Haleluya. Umeona uwezo ulionao. Haya. Kwa nini mwanadamu awe na uwezo wa kubadilisha ama kuanzisha asili? Twende hapo kwenye hilo. Kwa nini? Kwa nini huyu mwanadamu amepata huu uwezo? Anachokifanya hapa kinakuwa moja kwa moja ni asili. Kwa nini? Huo uwezo ametoa wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nijibu kwa njia hii. Andika.
Mwanadamu amepewa nchi, ulimwengu, amemilikishwa, tuseme amepewa kuutawala. Mungu hakuingilii kwenye majukumu yako. Mungu akusaidie, nataka ujue kitu fulani hapa. Haleluya. Mwanadamu amepewa ulimwengu, amepewa nchi. Umepewa. Yaani wewe ukisema hii ni nchi yangu ni sawa. Unamiliki ardhi yako hiyo. Ulimwengu huu sio wa Bwana tena, tumekabidhiwa. Okay. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115. Nataka kukuambia pia uwezo huu wa mwanadamu. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Haleluya. Naamini unanielewa vizuri. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana. Sema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mwambie mwenzako tumepewa nchi. Sisi ndio wenye uwezo wa kuharibu ama kuijenga vizuri. Ngoja nikwambie, Mungu alipoumba hakukuwa na kasoro. Mungu aliumba kila kitu kikiwa safi. Uharibifu umeletwa na mwanadamu. Angalia, kuna familia zinakufa kufa sana. Miaka 40 mtu amefutika. Miaka 60 umeenda sana, yaani umezeeka. Miaka 60 unakufa. Yaani kama umeruhusiwa kuja semina hii, nina mamlaka. Ninasema wakufa miaka 60 hapa leo ni mwisho. Haleluya. Kwa nini usishibe siku? Muda uliopewa kwenye nchi, hata huirithi nchi basi haipo, unakufa mapema, unaenda wapi? Au unatoroka majukumu? Hello? Haleluya. Sikia, Mungu amekupa nini? Nchi, ardhi ile umepewa, huo ukoo na familia tumepewa, ila kuna mwanadamu aliyeharibu mwenyewe. Okay, andika Zaburi ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 9. Zaburi ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu. Niko kwenye Zaburi ya 8 mstari wa kwanza na wa 9. Anasema, nikiziangalia mbingu, kazi za vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Sema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo, ng'ombe, akaeleza. Mimi nimekabidhiwa, kama ni manyumba huku nimekabidhiwa, kama ni watoto nimekabidhiwa, ni ukontrol ulimwengu nimekabidhiwa. Sasa kama kuna mtu ameharibu kwenye mkono wako, maisha yanakuwa magumu. Ngoja nikwambie, Biblia inasema tutajenga nyumba, tutakaa ndani yake. Haleluya. Unajua injili ya sasa hivi sio ile ya kwanza. Ya kwanza tuliambiwa usisumbukie maisha yenu, mtakula nini? Kwa hiyo watu wakasema tuhubiri injili, Yesu anarudi kesho. Wakatembea huku wakisema Bwana tenda muujiza, wanazunguka nyumba kwa nyumba. Cha ajabu ni kwamba walikuwa wanakula vya watu wengine, na imeandikwa asiyefanya kazi asile. Lakini ilikuwa ni tafsiri tu ya viongozi waliopita, na waliturudisha nyuma. Ijapokuwa walituwekea msingi, unajua kuna mahali walitoka, lakini hawakuweza kukamilika kabisa. Lakini kadri tunavyoendelea, Mungu akaendelea kufunua, na ndio maana injili ya sasa Huwezi kusikia heri ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme. Haleluya. Ile injili ya kusema ukivaa tu vizuri unaenda jehanamu, ukiendesha gari ni anasa. Injili ya sasa hivi tunahitaji magari ili pia tuwe na pesa na kuhubiri injili. Kazi ya Mungu inaenda kwa mafanikio. Haleluya. Ukikosa mafanikio, hiyo injili ni butu. Na watu waliudharau wokovu, lakini leo kuna watu wamevutiwa kuja kanisani, maana akiangalia anaona kumbe kwa walokole ni matajiri. Unajua sasa hivi injili watu wasema walokole ni matajiri bwana. Kwa nini? Hapo zamani walisema walokole ni maskini. Na mimi naendelea kusema hivi, walokole ni matajiri kuliko watu wote, maana Mungu ni baba yetu na tutajitoa kwenye asili, tutafanikiwa kiroho na kimwili. Nikinena kwa lugha na pesa iko hapa mfukoni, naenda kula kuku. Haleluya. Kama itatokea ni gauni la milioni 2, wa kwanza kununua awe mlokole. Haiwezekani nijiite mwana wa Mungu lakini natembea kama chokoraa mtaani. Nasema hakuna uchokoraa ndani ya kanisa. Wakati umefika, ni zamu yetu tuliookoka, lazima tutangaze jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wakati wa kuunga foleni hospitali, mara kansa sijui ya nini, mara sijui nini. Hapana, sema hapana, sema hapana. Na saa inakuja, na mimi natabiri leo. Mimi sikutabiria utabiri, natabiri kutoka kwa Bwana. Nasema saa inakuja hata waajiriwa mnaenda kuajiri kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu hawako hapa kwa sababu wameajiriwa, lakini wangekuwa wamejiajiri wangefunga waseme twende kwenye semina nzuri. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila mtumwa wa binadamu atoke kwenye huo utumwa na aajiri watu. Uajiri Wahindi, wewe sio Wahindi wa kuajiri, utaajiri wazungu, wala sio wazungu kukuajiri, na huku mapato yatakuwa makubwa na ufalme wa Mungu utaendelea. Haleluya, haleluya. Wengine walisema eti watu wakiokoka hawaolewi mapema. Sasa sikia, natangaza, kama walisema hivyo, mimi nimetangaza, nimesema waliookoka ndio wanaolewa mapema kwa sababu wamekombolewa na Yesu. Haleluya, haleluya. Wa Mungu amekupa nchi, unasema nini? Sikiliza, unaweza ukasema weka nguvu kinywani. Niongeze kitu kingine kidogo hapa. Sikiliza. Biblia inasema labda, okay, wangapi wanafahamu wana wa Israeli walianguka jangwani? Wanafahamu walianguka jangwani? Ni wachache. Sasa sikia, wana wa Israeli walianguka jangwani na wametoka, Mungu aliwatoa kwa makusudi kabisa kule kwenye nchi ya Misri kuwaleta Kanaani, lakini hapo katikati walikufa wengi, na kama tutapata nafasi tutakuja kuona wakati Yoshua anakuja kuinua tena lile taifa kuanza kutahiri watu na hivyo. Sasa sikia, kilichowaangusha wana wa Israeli sio Mungu. Kusudi la Mungu halikuwa kuwaangamiza. Haleluya, haleluya. Mungu alipokutoa dhambini hakukusudia ufe, uteseke. Hakukusudia, hakukusudia. Wana wa Israeli walipofika jangwani, kilichowasababisha wao kuanguka jangwani wala sio shetani. Mwambie mwenzako, wala sio shetani. Ndio nayo kuna mambo tunayanena kwenye nchi yanatugharimu. Waliolaani ulimwengu huu ni sisi wenyewe, na wenye kuubariki ni sisi wenyewe. Sikiliza, kuna watu wanasema wakiona mtu amekuwa na gari, amejenga nyumba na nini, wanasema ni wa Sio ulimbariki Freemason, kwani nani alimbariki?
Si kama naeleweka. Nimekuambia kushindwa kwako ni mdomo wako, ukome na mdomo wako. Nasema ukome na mdomo wako. Sikia, kitabu cha Hesabu 20:14-28. Angalia hapa. Anasema watu hawa kwa kuwa wamenena masikioni mwangu, waambie kama walivyonena masikioni mwangu. Hesabu 14:28. Ndivyo nitakavyowatendea. Mizoga yao itaanguka kwenye jangwa hili. Mimi Mungu sijajiandaa kuangamiza kwenye jangwa, lakini nataka kufanya kile walichonena masikioni. Ni Hesabu 14:28 imesema hivi. Haleluya. Kwa hiyo kuanguka kwao ni kwa sababu ya yale waliosema. Watoto wako wamefeli shuleni kwa sababu wakati wewe umewaita unamwambia huna akili mbwa wewe, na hujajua nguvu ulionayo kwenye nchi. Nafasi ulionayo ni unaweza kutamka chochote kikawa. Nakwambia vyanzo vya asili vingine umesema wewe. Mauti na uzima viko wapi? Kwenye uwezo wa nini? Wa ulimi. Usitafute mchawi alipo. Wale watu wakaanguka. Haleluya. Okay, ngoja nikupe kachangamoto kidogo. Hivi mtoto anayehangaika hangaika, mara amekuja hapa, ameshika hiki, amekimbia kumshika mhubiri, huwa mnamuhitaji? Eh? Huyo mtoto ni nani? Eh? Hebu sema kwa sauti, nani? Umemloga mtoto wako. Kamsome mtundu kwenye Mithali 24:8. Mtundu ni nani? Mithali 24 mstari wa 8. Mimi nataka msome nini? Inasemaje? Mtundu ni nani? Maana yake wewe ndio umemharibu mtoto wako kwa kinywa chako. Unakula matunda ya mdomo wako. Kuna asili ulitengeneza mwenyewe hata kwa kusema. Umepita kwenye shida unasema nini? Mimi ni maskini, si kama nitatoka, wa kutoka ni kina mama fulani. Watatoka wao, utabaki. Oh, kumtumikia Mungu hakuna faida, nimeokoka, kwani kuna nini? Umenung'unika. Bwana anasema kama walivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. Hebu someni wote hapa. 1, 2, 3. Watafanyaje? Mbona umesoma kwa kigugumizi? Haleluya. Mithali 24:8. 1, 2, 3, soma. Watu watamuita nani? Una watundu wangapi nyumbani uliowabatiza? Sema roho ya utundu toka. Hebu anza, hebu kwa dakika angalau moja, hebu futa roho ya utundu uliowahi kwa kinywa chako mwenyewe, kama ulivyoweka ndivyo utakavyofuta. Umemuita mume wako, umemuita mtoto wako, futa. Sema hakuna utundu kwa mwanangu, hakuna utundu, na kataa huo utundu kwa damu ya Yesu na ufuta, na chochote nilichomnenea, mara nguruwe, mara mbwa, mara una akili, nafuta. Watoto wangu wana akili wote, watoto wangu mtasoma, mtaenda chuo kikuu. Nafuta kwamba watoto wangu hamtakaa nyumbani, mtaolewa vizuri, mtafanya kazi. Watoto wangu hakuna kushindwa kwenye wokovu. Hata kama ulimtamkia Hujaelewa. Mungu alimwambia Musa, watu wako, kwa sababu amempa umiliki. Mungu hafanyi chochote. Musa ndio aliwaombea wale watu wakapona. Ngoja nikwambie, hujaelewa. Askofu akiwa hapa, kuna vitu ambavyo vimekushinda, hata kama unatakiwa kufa. Askofu anaweza akaahirisha kifo chako kwa nafasi yake kabisa, anaweza akaahirisha. Nchi ni ya mwanadamu. Kwa Mungu aliyempa wewe uwepo, unaweza ukaja pale ukaona mauti kabisa. Askofu akaja akasema, mwanangu, hutakufa. Akaenda akaambia Mungu, sikia Mungu, nisikilize, hawa ni watu wangu na waongoza. Huyu mtu miaka yake ni michache, huyu mtu anataka kulazimishwa kufa. Kwa mamlaka ulionipa mimi kama mtumishi na msimamizi wao, na umenitawaza kusimama mahali hapa, nimeahirisha kifo cha huyu mama, na hicho kifo kinaahirishwa. Musa akasema, Mungu, ni kweli kwamba unataka kuangamiza, lakini ninaomba kwa ajili yangu, naomba uwasamehe. Mungu anasema kwa ajili yako. Najua ningewamaliza kabisa, lakini kwa ajili yako nimewasamehe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kama kuna aina ya makosa ya adhabu yaliyopo, kuna nafasi pia ambayo tutakuwa nayo wiki hii, askofu ataomba akuombee kwa Mungu rehema. Si kama unaelewa. Ngoja niseme hili kwamba nikitoka hapo, maana mambo ni mengi, usisahaulike. Sikiza, ukisoma wa kitabu cha Yakobo, Yakobo 5:13, Biblia inasema mtu wa kwenu, Yakobo 5:13, mtu wa kwenu amekuwa hawezi na waite, asema ametenda hata pengine ametenda hata dhambi ya mauti, na waite wazee wa kanisa. Wanaposema wazee wa kanisa wanaongea habari ya wachungaji, ndio Biblia ilivyokuwa inawataja kwa kanisa la kwanza. Na anapokuwa mchungaji kiongozi alikuwa anaitwa mzee kiongozi. Haleluya. Sasa anasema na hawa wazee wamuombee huyu mtu na wampake mafuta kwa jina la Bwana, hata kama alikuwa ametenda dhambi ya mauti atapona, kwa sababu kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Sikiliza, kama uliandikiwa kufa, nasema wiki hii kifo kimeondolewa. Sawa sawa, hii ni mamlaka. Tuko pamoja. Kuna siku nikiwa naomba, saa ingine Mungu ananionyesha tu. Siku moja nikaona tu naomba usiku, nikaona kitu sawa sawa na mke wangu akaona. Nimeona mpendwa mmoja amekutana mzee wangu wa kanisa, alafu ameanguka, alafu akafa kichwa tu. No, hicho ni mama aliona, na mimi nikamwona huyo mama ni mjamzito, alafu na amekuja ameanguka na amekufa na ile mimba. Nikaomba ule usiku, nikaona kama hakukuchi. Nilipoamka asubuhi saa 12 nilikuwa kwake, nikamwambia nimeona roho ya mauti ilikuwa inakufuatilia na unatakiwa kufa na mimba, na Mungu aliniambia hiyo shida ilikotoka shambulio. Nikamwambia sikia, kwa mamlaka niliyopewa nimekuja kuahirisha kifo chako, hutakufa. Akaniambia, mchungaji, ni kweli usiku nimeteseka, kama roho haijatoka leo haitatoka tena. Nikamwambia na mimi usiku niliona hali yako nikaiombea. Kwa hiyo nimekuja kusema kama Mungu aishivyo na ninasimama mbele zake na amekuweka uwe chini yangu, nimetangaza hutakufa chini ya miaka 120, utajifungua salama na utaishi miaka mingi. Nimefuta kifo na ule shida ikaisha pale. Amejifungua, amekuja kujifungua tena, anaendelea hivyo, lakini yuko salama. Alikuwa anasubiri tamko. Haleluya, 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 haleluya. Askofu, naomba uje kidogo. Nina mifano nitaisema hapa kama utapenda niiseme muhimu, lakini naomba askofu aje, lisipite liwe la moto moto hivi. Haleluya. Nataka askofu aahirishe mateso yaliyopangwa mbele yako.
Nataka askofu aahirishe ajali zilizopangwa mbele yako kwa mamlaka aliyopewa kwenye madhabahu. Huyu ndio Musa. Haleluya. Anaenda kuahirisha kila ubaya uliopangwa. Kama kuna watu walipanga usifanikiwe, yeye ameenda kuahirisha mabaya hayatakuwa kwako. Kama walipanga usizae watoto, anaenda kuahirisha, na kwa sababu hiyo utazaa na mapacha na fidia. Waliosema hata olewa aringe na huo ulokole, anaenda kuahirisha. Na mamlaka anayo kwenye Yakobo 5 kuanzia 13. Ataomba. Naomba usimame askofu, nataka uahirishe kila teso kwa mtu huyu.
Huyu anayeumwa pia shingo upande wa kulia naye anapona sasa. Funika macho yako tuombe, ukiwa umeshika kifua chako. Baba, ninakushukuru sana kwa fursa hii uliyotupa. Unalituma neno kutuponya na kutuokoa. Kwa neno hili ulilolituma na mtumishi wako Baba, tumelipokea, tumelikubali. Na sasa Baba, kwa jina la Yesu nimesimama kazi zozote za shetani katika miili ya watoto wako hawa, chochote kilichoko mbele yao kibaya, kibaya chochote, roho yoyote, roho za kifo, roho za ajali, roho zozote mbaya kutoka kwa shetani, kwa jina la Yesu wa Nazareti nimezikemea na kuziamrisha zirudi kule zilikotoka, katika jina la Yesu aliye hai. Na kwa damu ya Yesu ninakushinda shetani kwa watoto hawa wa Mungu. Nina disconnect kazi zote za shetani kwa jina la Yesu. Ninakata kila mpango, ninafuta kila mpango wa ibilisi kwa kila mtoto wa Mungu aliyeko katika nyumba hii sasa. Roho zote za maiti nimezikemea kwa jina la Yesu. Kufa mapema nimekemea kwa jina la Yesu. Roho zote mbaya za mikosi kwa jina la Yesu nimekemea, nimeziamuru kwa jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, ninaachia nguvu zako kwa watoto wako hawa. Ninatamka mema, ninatamka baraka, ninatamka mafanikio, ninatamka uponyaji, ninatamka kutoka kwenye nguvu za asili na kupokea upya wa uzima katika jina la Yesu. Pokea, pokea nguvu za Mungu, pokea uzima wa kimungu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea baraka za Mungu kwa jina la Yesu. Na wasichana muolewe katika jina la Yesu, na vijana muoe kwa jina la Yesu, na masikini mtoke kwenye umasikini muweze kuwa matajiri katika jina la Yesu. Ninatamka Baba, asante kwa neema hii na asante kwa neno lako ambalo umemtumia mtumishi wako kama nabii siku hii ya leo. Tumelipokea neno lako na sasa ni la kwetu. Baba, tunakushukuru na kukutukuza katika jina la Yesu. Hebu sema maneno machache, anza kumshukuru Mungu kwamba umepokea hicho ambacho nimekwisha kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Baba Yesu na Baba Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Imekuwa na imekuwa katika jina la Yesu. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Amen. Wakati wa kutoka kuna miongozo mingi ya maombi, kwa hiyo uwe tayari. Uwe haleluya. Sema kwa damu ya Yesu. Haleluya. Twende kwenye eneo jingine. Kuna mifano ambayo tunaweza kuiona. Naomba nije kwenye mifano. Mfano mojawapo ambao pia kwenye Ezekiel imeongea 16 ni mfano wa kabila la mama na baba yako. Pale kuna asili. Kumbuka leo tulikuwa tunaangalia mwanzo wa asili. Kwa hiyo unapoenda pia kujitoa leo, mojawapo ni kwenye ukoo na familia.
Mabaya ya mbele tumeyazuia, na sielewi kwa nini nisikia hilo, lakini Mungu ana sababu. Haleluya. Wakati mwingine tutakuwa na Mungu kushughulika na mtu mmoja mmoja, hilo usijali, kolea kwanza kwenye mafundisho haya. Ni vyema ukafundishwa ukajua ukweli kwanza, kuweke huru. Haleluya, haleluya. Ukoo na kabila la mama yako kumebeba asili. Sasa twende kwenye eneo jingine ambalo nitaanza kuliongelea sasa. Nasema makosa yaliyofanywa na baba zako, makosa yaliyofanywa na baba zako na kadhalika mama waliofanya yanatuathiri na sisi. Makosa yaliyofanywa na baba zako na mama zako au mama zako kadhalika yanatuathiri sisi. Mama yako alipita wapi? Hilo nimeshalisema, lakini acha nianze kwa mifano ya Biblia. Twende kwenye Maombolezo 5:7. Maombolezo 5:7. Huyu ni Yeremia. Maneno haya ni ya unabii, ni ya ufunuo, na ndio maana utayakuta kwa manabii hapa kwenye manabii. Ezekiel ni nabii, utakuta haya maneno. Kwa hiyo ujumbe wa kinabii ndio unapita sasa, upokee ukutoe. Haleluya. Maombolezo sura ya 5 mstari ule wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Sema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Anaelezea kusema watumwa wanatutawala, tunauziwa kuni zetu, maji yetu twauziwa, tumekaa kama yatima waliofiwa na mama. Anaeleza, lakini anasema dhambi hii imetoka kwa baba zetu, ndio waliofanya dhambi hii. Sisi ndio tumejikuta tumechukua haya maovu yao. Usitembee tena na maovu ya baba yako. Sema kwa damu ya Yesu, maovu yaliyotendwa na baba zangu na babu zangu ninayashughulikia na ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ezekiel 18:1. Ezekiel 18:1. Haleluya. Haleluya. Ezekiel 18:1. Neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata kutumia methali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno? Sikia, baba ndio walikula, watoto wakatiwa ganzi. Ndio Mungu anakuja kusema sasa, roho itendayo dhambi ndio itakufa. Sikiliza, kuna maswali ambayo wanafunzi waliuliza wakati Yesu anamponya mgonjwa mmoja, asema vipi, ili huu ugonjwa ni nani ametenda dhambi kati ya baba yake na mama yake? Mnafahamu hiyo? Ni nani ametenda dhambi? Yesu akasema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maana yake walijua kuna magonjwa lazima yanatoka kwa nini? Asili. Na mateso sugu sana, sio yale watu wa mapepo. Akiingia tu saa ingine linatoka kule nyuma, hata alifiki huku mbele, mtu amefunguliwa, sema jamani, nashukuru Yesu. Lakini wa mizimu wanahitaji neema ya Mungu. Ndio maana tunapita pia kwa misingi, ili kama umefungwa na misingi kutoe. Haleluya. Baba walikula. Ngoja niseme kingine. Mathayo 23:29 hadi 36. Mathayo 23 na kuonyesha vyanzo vilipo ili tuanze namna ya kutoka. Mathayo 23 29 hadi 36 anasema hivi: ole wenu. 29, no, 29 anasema hivi: ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga Makaburi ya manabii na kuyapamba masiara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuweko zamani za baba zetu, sema zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Sasa angalia mstari wa 31. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Ninyi ni nini? Mstari wa 32, someni wote. Kijazeni basi kipimo cha nani? Cha baba zenu. Kuna watu wako hapa wanakijaza kipimo cha baba zao, sio cha kwao, walioanzisha baba zao. Wana hawa wanasema ni wa majoka, ni wanajaza kipimo. Nitapatiliza maasi maovu kizazi cha kwanza hata cha nne wanichukiao, nitapatiliza. Haleluya. Twende kwenye eneo jingine. Wangapi? Wangapi? Ngoja turudi hapa. Wangapi utakuwa mwaminifu na ukishusha huo mkono uende mbinguni? Haleluya. Wangapi sio waaminifu kwenye fungu la kumi? Inua tu mkono. Hata kama unatoa kwa kusuasua, inua mkono. Kuna uponyaji wako leo. Haleluya. Shusha mkono. Tatizo linalosababisha usitoe fungu la kumi sio wewe, ni asili. Sio mimi nimesema, ni Malaki 3:7 hadi 12. Mungu anataka kushughulikia wizi wa zaka, wizi wa mafungu ya kumi. Anasema tokea siku za baba zenu mmeniibia. Tokea lini? Yaani sio kuanzia kwako, yaani wewe hujaanza, unakijaliza kipimo tu. Kuanzia leo hicho kipimo kibaki na baba zako, wewe unatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapenda kutoa, lakini kwa sababu tayari kuna asili inayosema kwetu tunatambikiaga, kwetu hatukutoaga fungu la kumi, kwetu hatukumwabudugi Mungu, kwetu tulikuwa tunaenda kwa waganga. Si ngoja nikwambie, unajua fungu la kumi ni kitu kidogo sana. Ukipata milioni 100 hivi ni fungu la kumi shilingi ngapi? Milioni 10. Unaona Mungu anachukua kidogo eh? Haya, ukiwa na 10,000 unampa Mungu shilingi ngapi? Kwa nini nakushinda? Mwambie mwenzako jibu ni asili ya baba zako. Mwambie na ili utoke kwa baba yako, anza kutoa sasa hivi. Maana wao ndio hapana, usitoe bwana. Wanajaribu kuambia kuna shida bwana, utatoa hata mwezi ujao, utatoa hivi. Yaani unapotezewa, unaendelea kuingia kwenye shida. Ni asili inakusumbua. Kumbuka kichwa cha habari, asili inavyoweza kukufanikisha ama kukukwamisha nini kimaisha. Na ukijaribu kulazimisha kutoa, kuna watu wanatoa, lakini wakitoa wanapita kwenye vita. Kwa nini? Kwa sababu ile Waamuzi 5:8 imesema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Haikuonekana, anasema je, ilionekana ngao au mkuki kwa Israeli? Unasema mbona mimi natoa sana? Ndio unatoa, lakini kuna misingi inapambana na wewe, hujawahi kuishughulikia misingi. Kwa hiyo misingi inakukwamisha, na ukijaribu kutoa inakupiga. Kwa hiyo unasema heri nisingetoa. Leo hiyo misingi iharibike ili upate kumtumikia Mungu wako kwa uhuru, kwa jina la Yesu. Tokea siku, mwambie mwenzako, tokea siku za baba zenu. Ndicho Mungu anachosema. Kama sivyo, angalia ulipokuwa duniani, wangapi wamewahi kwenda kwa mganga? Hata mimi niliwahi kwenda. Si ulienda huko nyuma? Sio leo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mganga huwa sijajua mimi kule tulikoenda waganga hawasemi leta matembele, hawajawahi kusema leta paka, hajawahi kusema leta mbwa.
Kwambia jogoo wa ukweli. Jogoo ni shilingi ngapi? Mbuzi ni shilingi ngapi? Sasa niulize wale mliopeleka, mlipopeleka wale mbuzi na jogoo, kwani viliwauma roho? Yaani ulipoambiwa uliitafuta hata kwa nauli, ukaenda kwa uhuru wote, wala haikuumi, hata ulipomwachia haikukusumbua kwamba hiyo ndio shida yangu imeisha, ile beberu umenunua hata 200,000 unapeleka. Sasa hiyo ni asili umekutana nayo. Kwa hiyo kwa kuwa unatimiza ya asili hayakukusumbua. Nisikilize vizuri, imekuwa rahisi watu kupeleka mbuzi kwa mganga kulikoni kuichukua mbuzi kuleta kanisani. Mbona umeniangalia vibaya? Mimi nikimaliza hapa narudi Arusha, lakini nitakuwa nimemaliza kile Bwana amenipa. Haleluya, haleluya. Nani anayekuzuia kumtumikia Mungu wako, anayekubanabana? Saa unataka kutumika na kufungafunga, kuna asili iko hapo nyuma yako, asili ya baba zako. Kama ungezaliwa kwenye familia ya kikuhani, ungejua kutoa ni sharti, ungetoa kwa sababu ni sehemu na maisha uliyoyakulia yaliyoanzishwa na baba zako. Sasa hebu turudi, asili yenu imetoka wapi? Ngeukia mwenzako muulize, wewe umezaliwa wapi? Wazazi wako walikuingiza kwenye nini? Na hiyo tabia ya asili imekukwamisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ninaomba huu mfano mwingine ni uache, mifano hii mingine ni iache kabisa, ili kwamba kesho tuendelee hapo. Tuko sawa? Nitaiacha tuingie kwenye hatua fulani hapa, tuiache kabisa mifano hii, kwa sababu kuna mifano muhimu sana na sitaki kuisema kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Baba zetu. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba usimame, naomba usimame. Tumepita kwenye hatua nyingi, lakini ni mwanzo wa asili. Kuna mtu anaweza akawa ana shida, lakini ni asili inamtesa. Kuna mama ana ulegevu, anasikia magoti yake ni kama mtu ameweka maji magoti. Nasikia Roho Mtakatifu akiniambia hivi, magoti yako yanakuwa kama yamejaa maji na unalegea magoti yako, huna nguvu kwenye magoti. Ni asili na itatoka, itatoka kwa sababu shida ikionekana inatoka. Haleluya, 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 haleluya. Wakati umeinua mikono yako, tunaenda kujisalimisha kwa Bwana. Yamkini umesoma, lakini asili imekunyima kupata kazi. Inasema kwetu sisi hatujasoma. Nani amekwambia ukasome? Nani amekwambia ukasome? Okay, hebu shusha mkono kwanza niongee haya ninayosikia, afu utainua mkono. Umesoma, asili inakwambia umejita. Kwanza ulikuwa unasoma kwa taabu, kwa sababu hakuna wasome nyumbani kwenu. Sasa baada ya kusoma, asili ikaja ikakwambia, nani alikwambia usome? Sasa ulitupinga siku unasoma, sasa kazi hamna, kazi hamna, utabaki hapo. Watu wengi sana wamekwambia form 4, form 4 na la saba ni wengi kuliko form 6 na kuendelea. Kuna asili ziliwarudisha watu nyuma bila kujua. Ni maombi yangu kwa Mungu uliyepita kwenye ujumbe huu, Watoto wetu, hata kama ulikwamia hapo, watoto wetu lazima waende chuo kikuu. Wataenda chuo kikuu. Asili inasema, kuna bibi anasema anaendaje kusoma wakati mimi ni mkulima? Hujawahi kuona mtu amesoma, saa ingine anaenda mpaka chuo kikuu hapati kazi, anarudi kuwa mkulima kwa sababu babu yake ni mkulima. Tunasema sisi ni mbele kwa mbele kwenye ukulima wao, kwenye ufugaji wao, hatutaenda mbele kwa mbele. Sema mbele kwa mbele. Haleluya, haleluya. Unataka kuolewa, anakwambia huwezi kujua saa ingine kwa nini ndoa ina shida. Ulikazana sana na kuomba uolewe, umeolewa, ndoa imeingia matatizo na ingia wapendwa. Hapo anajiuliza mbona vitu vidogo sana vinazua magomvi hapa? Kumbe kuna asili huku nyuma inasema, nani alikwambia uolewe tena kwa harusi wakati sisi hatuolewi kwa harusi? Nani alikwambia uishi kwenye ndoa yenye raha wakati sisi tuliishi ndoa ya shida? Asili zinafuata. Unataka uwe mzima, unaombewa leo umepona, kesho unarudi, kwa sababu asili inasema unaponaje wakati sisi tuliendelea? Kwanza unaenda kwa wapi? Labda kwetu sisi ndio unatakiwa ukatambikie. Uliache ile mizimu ndio inakupiga, unatakiwa ukatambikie. Umeenda kuombewa hakuna. Sasa tunasema mizimu ibaki huko huko, sisi tubaki na Yesu wetu, uzima wetu uko kwa Yesu wetu, baraka zetu ziko kwa Yesu wetu. Kama ni matatizo yao kwao huko huko. Haleluya. Ni wapi umekwama? Ni wapi unashindwa? Unafanya mambo katika wakati mgumu sana. Unajaribu kufanya biashara katika wakati mgumu sana. Unaishi kwenye ndoa lakini kwa wakati mgumu sana. Unafanya huduma lakini kwa wakati mgumu sana. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki kwa Israeli? Sikia, walipochagua ile miungu, ngao ilikosekana, mkuki ulikosekana. Watu mko vitani, lakini imekosekana ngao na mkuki wa kukusaidia, kwa sababu ni asili inasema huko ulikochagua sisi hatujui. Kwetu hatujuagi kuokoka, kwetu hatujuagi kunena kwa lugha, kwetu hatujuagi kutoa zaka. Unaenda kutoa kwa nini? Kwa hiyo ukikazana kutoa unapigwa mpaka wasema mbona nimetoa sasa. Nasema kuanzia leo utatoa na utabarikiwa, maana kinywa cha Bwana kimenena na ndivyo itakavyokuwa. Haleluya, haleluya. Hebu inua mikono yako tumwabudu Bwana, afu tuende kabisa kwenye maombi takao kuongoza, afu tutakiri leo kutoka. Haleluya. Yes, bravo sikalabo.
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Ninaona watu, sorry,
Je, kuna gumu lolote
kuna watu wana asili. Tulia kidogo mwimbaji, tulia kidogo mwimbaji, samahani kidogo. Wakati Mungu anapokuwa kazini, ninaona watu sio mmoja, kuna maumivu kwenye kidole cha pete. Aidha umevaa pete au hujavaa, lakini kuna shida, kidole chako cha pete kina shida, kina tatizo. Kidole chako ni kidole hicho tu chenye shida, kidole hicho kina uhusiano na agano lako ambalo nitakwambia kesho. Lakini naomba huyo mtu, kama watu sio mtu, ni watu, ni zaidi ya mmoja. Nitakusonga hapa mbele. Askofu, naomba sogea, sogea, tutasaidiana hivi. Kidole chako cha pete, kidole cha pete, kidole cha pete, mkono wa kushoto, kidole hicho kina shida. Takuja hapa mbele wakati tunaendelea. Naomba endelea kuimba.
usiloliweza? Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana
tazama,
Kwenye ndoa limeleta shida kwa mabinti, limeleta shida kwa baba na wamama, kwamba kuna mahusiano kwenye ulimwengu wa roho yanayolazimishwa kwenye hii ndoa, na ndio maana mkiwa pale ndani hamna amani, mkitoka nje mnacheka na watu wote. Mwanaume kuongea na mwanamke mwingine mnacheka, mwanamke kuongea na mwanaume mwingine mnacheka, lakini mkifika hapo ndani kuna shida kwenye huu mkono, na hamjaja wote, lakini mimi nikimaliza hapa, mimi nimesema kile nilichoelekezwa. Yule ambaye umekaa huko basi, lakini tunataka tuvue hilo agano jingine, libaki agano moja tu kwenye hiyo ndoa, libaki agano moja tu kwenye hiyo ndoa, ya kwamba utabaki na amani kwenye ndoa takatifu ya Bwana. Zile ndoto mbaya za uzinzi zisikae kwako, zile ndoto za kukufarakanisha zisiwe kwako, kwa damu ya Yesu. Utanyosha mkono wako wa kushoto, utanyosha mkono wako wa kushoto mbele mbele tu kama ishara ya kupokea, na tunaenda kuomba kwa ajili ya huo mkono. Tunavua agano jingine na tunauisha agano lililopo la ndoa. Haijalishi umefunga ndoa hujafunga, lakini huyo ambaye ndiye mume wako uliyemchagua, ndiye mke wako uliyemchagua, abaki huyo huyo. Nimeona hiyo shida kwenye vidole, kidole cha pete, na Mungu amekusudia kuponya ndoa kupitia hapo, kuponya binti aolewe, kwa sababu kuna agano la jini mahaba limekaa kwenye kidole hicho ambalo linakupa kuota ndoto za uzinzi. Saa ingine huko kwenye ndoa unaota ndoto ya uzinzi, hata kama unamuota mume wako sio sahihi. Kuna kitu kimekaa kwenye hiyo asili, whether cha mizimu, unaona ukizini na watu wa mizimu, au kimetumwa kwa namna yoyote, lakini lazima kifutwe. Pepo lolote lilokaa kwenye hiyo asili, kamata, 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 kamata katika jina, lazima liondoke hapo, lazima liondoke hapo. Haiwezekani kukamata hii miili ni hekalu la Mungu ambalo Mungu anakaa ndani yake. Yes, taendelea kuimba wakati Roho Mtakatifu akitenda kazi hapa.
Yeah, unane, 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 usilo
Rabo satida kosaka rabo sa.
Hallelujah. Oh yeah.
Yes. Yes.
And
Yes. Yes.
lolote, yeah, usilo,
Naomba wahudumu, naomba wahudumu, naomba wahudumu. Yes. Navua hilo agano la giza lililokaa ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya
we, kuna neno,
Limefutwa kwenye vidole, kwenye kidole ninalivua hilo agano. Ninaona moto, ninaona moto kwenye hicho kidole, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, navua hilo agano sasa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu ninatangaza agano jipya, ninatangaza kuuisha kwenye eneo lako la mahusiano. Oh, hakutakuwa na mwingiliano kiroho na kimwili. Mapepo majini yamefutwa kwa damu ya Yesu. Pokea uhai.
Hakuna jambo lolote
Wale kule nyuma, inua mikono, inua mikono wote, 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 wote. Yes, inua mikono. Naomba kidogo nitoe maelekezo, tufanye maombi ya pamoja. Kesho hakikisha unawahi, hakikisha unawahi. Wakati umeinua mikono, wakati umeinua mikono yako, maeneo mengi umekwama, na nikiangalia shida ni nyingi, ila Mungu ni mwaminifu, atakugusa. Haleluya, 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 haleluya. Kuna wengine tu tumeombea vidole wamepona magonjwa. Unajua shetani ni mjinga tu, kwa sababu hajui kwamba Yesu anatuonyesha yaliyofichika. Nani angefikiri kwamba kuna shida inakaa kwenye vidole? Ungekimbilia kuomba popote, lakini asante Roho Mtakatifu kwa sababu ukiwa kazini unafanya ya kwako. Haleluya. Wakati umeinua mikono, kuna mipaka umewekewa. Kila namna unavyotaka kusogea, kuna namna unavutwa nyuma. Sikiliza, usijali ukichelewa dakika chache, lakini utoke, si ndio? Si ndio wapendwa? Haleluya. Paulo mtume ambaye amefanya miujiza mingi, Paulo akasema lile nitakalo kulitenda silitendi, lile nisilolitaka ndilo ninalolitenda. Kwa hiyo nikitenda nisilolitaka naikiri hiyo sheria. Anasema kuna sheria ndani yangu, ndani yangu kuna tamani kumcha Mungu, lakini iko sheria ya asili iko nje inapigana, inayonizuia mimi. Paulo sipendi, lakini mwishoni akasema asante Yesu kwa mwanao. Kuna vitu ambavyo upende maishani mwako, kuna tabia upendi ilimsumbua hata mtume Paulo, lakini ashukuriwe Yesu aliyekuja. Hebu inua mikono yako afu tuseme, ee Yesu, niko mbele zako na kushukuru Yesu kwa ajili ya neema yako na neno lako ulilolituma. Asante kwa ukombozi huu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Yesu, nimeinua mikono yangu na mimi natamani kutoka, sitaki asili tena nikwamishe. Nimepigwa vita vya kutosha, nimepigwa vita vya kutosha, na neno lako limesema umejenga kanisa juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayatalishinda, hayatalishinda kwa damu ya Yesu. Na mimi ninaenda kushinda malango ya kuzimu, naenda kuyashinda malango ya mizimu, naenda kuyashinda malango ya wachawi, nayashinda malango ya magonjwa, na kama ilivyoandikwa kwamba vita ikageuka malangoni. Kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kwa uchaguzi niliofanya, ninapokea ngao kwa Bwana Yesu, ninapokea mkuki kwa Yesu wa kuwashinda adui zangu, wa kuishinda miungu, wa kushinda hao mababu wa asili, wa kushinda mababu wa ukoo na akina shangazi. Najua ugonjwa ni roho, umaskini ni roho, upweke ni roho. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu ninaachilia moto ukateketeze maashera yao, miungu yao, madhabahu zao, mapepo yao, hata walionifunga kwa siri.
Sema, ee Yesu, niko tayari kuagana na mateso, niko tayari kuagana na magonjwa, niko tayari kuagana na vifungo. Siwezi kuishi kwenye maisha ya kuachwa, maisha ya kutokufanikiwa, nimeyakataa. Na ninaposoma kitabu cha Maombolezo kinaonyesha maombolezo ya watu kutoka, nami nimepanga kuomboleza ili maisha yangu yasibaki hapa, mateso yasibaki, watoto wangu wapone, uzao wa tumbo langu ubarikiwe, na mimi niwe na heri siku za maisha yangu. Ee Yesu nisikie, ee Yesu nisikie, ee Yesu nisikie, sikia kilio changu kama ulivyosikia kwa wana wa Israeli, ukaniokoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaenda kumlilia Mungu atutoe kwenye utumwa ambao umetutesa. Fungua kinywa chako mwambie Bwana. Wana wa Israeli walikaa mahali ambapo walitumikishwa. Unafanya biashara ya utumwa wa madeni, unafanya biashara ya utumwa, unatumikishwa. Mwambie Bwana, yatosha, yatosha kuonewa kwenye ndoa, yatosha mateso haya, yatosha madawa ninayotumia kila siku, yatosha uonevu huu, yatosha watoto wangu wanaoteseka, wanaoshindwa kusoma, wanaoshindwa kupata kazi, wanaoshindwa kufanikiwa. Yatosha, yatosha, yatosha. Ee Yesu niokoe. Ee Yesu okoa uzao wangu, okoa eneo langu la kiuchumi, okoa utumishi. Raliba kasakarabo, fungua kinywa chako. Oh, mwambie Bwana, yatosha ya maisha, magonjwa yametosha, vifungo vimetosha. Sitaki tena maisha ya kuishi bila kuolewa, umri umefika, ya kuishi bila kuoa, umri umefika. Kuna vikwazo vya sheria. Bwana nisaidie kutoka, mwambie Bwana nisaidie kutoka kwenye hizi hasira nisizozielewa, kwenye hizi tabia nisizozielewa. Ee Yesu Rabasaya, paza sauti yako kwa Bwana.
Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asante. Bwana tunakushukuru. Tunakushukuru kwa kutoka katika misingi ya asili. Tunakushukuru Bwana. Tunakutukuza Bwana. Pokea sifa na shukrani na utukufu katika jina la Yesu. Naomba tuketi mara moja, nawe tumeenda, lakini tutatoa sadaka. Usisahau tutakwenda kutoa sadaka na tutakuwa tunatoa sadaka nzuri kwa ajili ya semina hii. Tutakuwa tunatoa sadaka nzuri. Kila unapokuja kanisani njoo na sadaka, kwa sababu hakuna ibada bila sadaka.
Amen. Tuombe. Kwa kuwa Bwana ni mwema na fadhili zako ni za milele, tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako, wewe Mungu uliye asili ya uhai wetu. Asante Bwana wa majeshi kwa ajili ya jioni njema ya leo ambayo Bwana umehudumia maisha yetu katika namna ya tofauti sana. Asante Bwana, maana umefungua vifungo vyote ambavyo viliyashika maisha yetu, nasi Bwana umetupa mwanzo mpya wa maisha pamoja na vizazi vyetu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia kusema nasi. Maneno haya Bwana yakafanyike msaada kwa kila mmoja wetu ambaye amepata neema ya kuweza kusikia. Ni wakati mwingine tena Mungu tunapokwenda kukutolea matoleo, Bwana ukambariki kila mmoja anayekwenda kunyosha mkono wake kukutolea. Zaidi ya yote Bwana usimpungukie wala kumwacha, bali baraka yako Mungu ikawe juu ya maisha yetu. Pia jioni ya leo tunapoondoka kuelekea majumbani mwetu, neema yako Bwana isitupungukie, bali Bwana ukaendelee kufanya makao na kukaa pamoja nasi. Tunakurudishia sifa na utukufu Mungu, tukiwa tunaamini kwamba Bwana umefanya, maana hatuna mashaka nawe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaomba kesho basi tufunge wote masaa 12 kwa ajili ya semina ili Mungu akutane nasi. Amen. Wote tutafunga kwa masaa 12 na ndio maana tutawahi wahi uwe kwenye maombi na amini Mungu ataendelea kutubariki katika semina yetu. Mungu awabariki. Ni hilo tu.
Saa ikifika
Nitabarikiwa,